Kikosi cha Zimamoto na Uokozi Zanzibar kimetoa msaada wa vifaa vya ujenzi msikiti Kuba uliopo Kianga Sharkia, wilaya ya Magharibi A. Msaada huo umetolewa kwa lengo la kuwanufaisha waumini wa dini ya Kiislamu ili kufanya ibada kwenye maeneo yanayoridhisha. Akikabidhi msaada huo, mrakibu wa kikosi cha zimamoto Mohamed Ali Haji kwa niaba ya kamishna kikosi hicho amesema moja ya jukumu kubwa la kikosi hicho ni kutoa huduma za kibinadamu na si kuzima moto pekee kama ilivyozoeleka.
Ni juhudi ambazo zinafanywa na kamishna wa kikosi cha zimamoto na uokozi na ni endelevu na hazijaanzia hapa, kwa sababu itakumbukwa tu juzi tulikuwepo katika kijiji cha Chuini ambapo kule tulitoa misaada ya chakula ikiwemo mchele, sukari, mafuta kwa niaba ya wanafunzi ambao wapo kwenye kambi kwa ajili ya kujiandaa na matayarisho ya mitihani ya form 4.
Akitoa neno la shukurani, msaidizi mama wa msikiti huo Ali Suleiman Abdallah amekishukuru kikosi cha zimamoto kwa msaada huo uliotolewa kwa wakati mwafaka, pamoja na kuomba wananchi wenye uwezo kujitokeza kutoa msaada wa vifaa mbalimbali ili kuendeleza ujenzi huo.
Kwa muda mrefu tulihangaika na tunaendelea kuhangaika, ila Allah juhudi zetu na ameziona. Tunalo jengo letu hili la msikiti kwa muda mrefu sana tumekwama. Hivyo basi tuna shauku kubwa kwa siku ya leo kupokea msaada huu wa mabati, lakini pia kwa niaba ya msikiti, lakini pia na jamii, bila kusahau na kamati nzima ya msikiti, tunatoa shukurani zetu kwa za dhati kwa kamishna wa kikosi hichi cha zimamoto, lakini pia na watendaji wake wote kwa kuwa na huruma ya kutoa misaada kama hii. Lakini pia nitoe wito kwa wengine wote ambao kuwa wana uwezo wa kusaidia sehemu kama hizi, hasa katika majengo ya ibada, kwa sababu majengo yote ya ibada ni majengo ya Allah tabaraka wa taala, lakini pia sisi tukumbuke ni waja wa Allah tabaraka wa taala. Hivyo basi tunaposaidia katika majengo kama haya, tujue tu kama tunajenga akhira yetu.
Rashid Abdallah, mkazi wa eneo hilo, ameuomba uongozi wa msikiti huo kuvitumia vifaa hivyo kwa lengo lililokusudiwa ili kukamilika ujenzi huo kwa wakati.
Tunashukuru sana kupata vifaa vya ujenzi katika msikiti wetu, na tunawaomba wanakamati watumie vifaa hivi kama vinavyotakiwa insha Allah.
Kikosi cha zimamoto kimekabidhi mabati 360 na mikingo 25. Nikiripoti la Fatih Mohamed.